Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna kipindi ambacho Baba Levo aliwahi kuzungumza hii story kwenye mitandao ya kijamii kwamba basi record label ya WCB Wasafi ina matarajio makubwa sana ya kuweza kuwasajili au kuwasaini wasanii wakubwa sana au wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana lakini hawana management nzuri, basi wataweza kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Na baada tu ya Mbosso Khan kutangazwa wazi kwamba ameondoka katika record label ya WCB, basi Baba Levo alisimama kidede na kuanza kuzungumza wazi kwamba WCB inahitaji wasanii wapya ambao wataingia katika record label hiyo, wasanii takribani 9, na msanii Diamond Platnumz basi ataweza kutangaza rasmi ili mradi tu hao wasanii waweze kujitokeza, waweze kufanyiwa mchujo, ili mradi tu kupata wasanii wazuri ambao wataweza kujiunga na record label hiyo ya WCB Wasafi. Kama ambavyo tunafahamu, record label ya WCB Wasafi ni record label ambayo ni kubwa sana hapa nchini Tanzania. Tunaweza kusema imekuwa ni record label ambayo imeweza kuwasaidia vijana wengi sana katika swala zima la kimuziki. Ukiangalia wasanii wengi ambao wameweza kuondoka katika record label ya WCB ni wasanii ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana katika swala zima la kimuziki, na tunaweza kusema msanii Diamond basi ni msanii ambaye anafahamu muziki unataka nini, na ndio maana wasanii wengi ambao wanaondoka katika record label yake basi wanaweza kabisa kujitegemea katika swala zima la kimuziki. Ukimwangalia msanii Harmonize basi unaweza kuona mafanikio makubwa ambayo ameyapata, basi ni namna ambavyo msanii Diamond aliweza kumfundisha vizuri kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB. Lakini pia ukimwangalia msanii Rayvanny ni msanii ambaye kwa sasa hivi ana mafanikio makubwa sana katika swala zima la kimuziki. Lakini pia ukiangalia hata Mbosso ambaye pia ameweza kutoka juzi tu katika record label hiyo ya WCB, basi ni mafanikio makubwa sana ameweza kuyapata katika hiyo record label, na ndio maana msanii Mbosso Khan kwa sasa hivi muziki umemkubali na tunaweza kusema atakuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, huku ukiangalia ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Sasa baada ya Baba Levo kuzungumza vile kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ni nani huyo ambaye ataweza kupata nafasi katika hiyo record label katika wale 9 ambao wametajwa kwamba wanaweza wakajiunga na record label ya WCB Wasafi. Basi ni wasanii gani hao? Mashabiki wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutamani kufahamu. Basi baada tu ya usajili au baada tu ya kumuingiza D Voice katika record label hiyo ya WCB Wasafi, tuliona ni kimya, hatukuona dalili zozote za kutaka kuingiza msanii mpya katika hiyo record label, hatukuona shamra shamra zozote, lakini kulikuwa na tetesi ambazo zinazungumza wazi kwamba msanii Aslay ambaye ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi na msanii Mbosso Khan, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kujiunga katika record label ya WCB Wasafi na akafanya kazi na msanii Diamond Platnumz ili mradi tu kukuza kipaji chake na yeye pia aweze kusogea mbele katika swala zima la kimuziki. Sasa baada ya zile tetesi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, siku leo ni kama vile msanii Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha hili swala kwamba lina ukweli ndani yake, kwa sababu zilikuwa ni story tu ambazo zinazungumzwa, lakini kwa sasa hivi hili swala tunaweza kusema lina ukweli ndani yake. Bana, kumekuwa na video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond pamoja na Aslay wakiwa wamekaa mahali wanazungumza, wanafurahi, wanacheka. Sasa hatukusikia ni kitu gani ambacho walikuwa wakikizungumza, lakini moja kwa moja bana tukawa tumepata ile tafsiri ambayo Baba Levo alikuwa ameizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aslay ataingia katika record label ya WCB Wasafi baada tu ya Mbosso Khan kuondoka. Aslay ataweza kuziba pengo la msanii Mbosso Khan. Sasa baada tu ya kuona Diamond anazungumza na msanii Aslay, moja kwa moja tukaweka tiki hili swala na kuona wazi kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa sana Aslay na yeye akajiunga katika record label ya WCB Wasafi na akapata mafanikio makubwa sana kama ambavyo msanii Mbosso Khan ameweza kuyapata. Na tunaweza kusema huenda Aslay amechelewa sana kujiunga katika hiyo record label kwa sababu tu ukiangalia kile kipindi ambacho waliweza kuachana katika bendi yao ya Yamoto Band, basi alikuwa na uwezo hata wa kuongea na msanii Diamond baada tu ya Mbosso Khan kuingia na yeye pia aweze kuingia, lakini Aslay aliamua kujitegemea na kupambania bahati yake huku katika swala zima la kujitegemea mwenyewe. Lakini baadaye akaona basi kuwa na management yako ni kama vile mziki hausogei hivi, na ukiangalia Aslay mziki wake ni kama vile umekwama, na kwa sasa hivi ana muda mrefu sana hajaweza kutoa ngoma hata moja.
Na huku ukiangalia msanii Mbosso Khan ameachia hit song nyingi sana, ameachia albamu yake nzuri sana baada ya kuondoka katika record label ya WCB, na amefanya vizuri sana kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB. Na huku ukiangalia wasanii ambao wamefanya kazi na Mbosso Khan katika bendi moja kipindi ambacho walikuwa machali wadogo, basi wanahangaika katika swala zima la kimuziki, lakini yeye Mbosso alikuwa anateleza tu. Sasa Aslay alikuwa wapi? Aslay alifeli wapi kujiunga katika record label ya WCB mapema tu? Na huku ukiangalia msanii Mbosso Khan yeye aliamua kujiunga na kuamua kufuata ndoto zake, na kwa sasa hivi tunaweza kusema moja kwa moja msanii Mbosso Khan katika wale wasanii wote wanne ambao walitengana katika bendi yao, yani ukimwangalia Aslay, ukimwangalia Beka Flavour, ukimwangalia Enoch Bella, wote wale watatu hawajafanikiwa kwenye swala zima la kimuziki kama ambavyo Mbosso Khan ameweza kufanikiwa. Kumbe Mbosso Khan alikuwa katika sehemu sahihi baada tu ya kujiunga na record label ya WCB Wasafi, ameweza kufanya mambo mengi sana makubwa na mpaka sasa hivi ameondoka. Lakini Mbosso mambo ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo makubwa sana hata nje ya record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia albamu yake imeweza kutoa hit song nyingi sana, ukiangalia ngoma ya Power, ukiangalia ngoma ya Aviola, ukiangalia ngoma ya Sumani, basi unaweza kusema Mbosso ana kitu na atafika mbali kwa kiasi kikubwa sana, na tumeweza kushuhudia swala hilo kwamba Mbosso Khan atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Sasa ni zamu la Aslay. Aslay ni kama vile kuna mazungumzo ya siri sana wameweza kuyafanya na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba hizo video zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinasikika labda wanakizungumza. Sasa wengine wakawa tayari wamekwisha tafsiri kwamba huenda lile swala ambalo lilikuwa likizungumzwa sana kwamba Aslay atakuja kuziba pengo la Mbosso, basi likawa na ukweli ndani yake, kwa sababu zilikuwa ni story tu za mitandao ya kijamii na hatujawahi kusikia msanii Diamond labda amelizungumzia, labda ameamua basi kulithibitisha wazi kwa mdomo wake. Hapana, yeye msanii Diamond hajawahi kuzungumza hicho kitu, lakini baada tu ya kuona video msanii Diamond akiwa pamoja na Aslay meza moja wakiwa wanazungumza, basi moja kwa moja tukaweka tiki kwamba Aslay na yeye pia atakuja kufundishwa vizuri namna gani ya kuimba, namna gani ya kutoboa kwenye mziki, namna gani apite njia zipi ili mradi na yeye aweze kufika basi katika malengo yake ambayo ameyapanga yeye kama msanii, kwa sababu tunafahamu wasanii na wao wana malengo yao. Usimuone tu msanii anaimba hivi labda hana malengo, hapana. Na yeye pia anafikiria mambo yake kwenye kichwa chake, anafikiria afanye collab na msanii mkubwa wa nje wa nchi, anafikiria afanye show kubwa katika maharusi makubwa au namna gani vipi, ili mradi tu aweze kupata kipato kikubwa kama ambavyo wasanii wenzake basi wamekuwa wakifanya. Ukimwangalia Aslay ni kijana ambaye ana kipaji, ni kijana ambaye anajua ni namna gani basi ya kuweza kuandika miziki mizuri, ni namna gani ya kuweza kuingiza melody nzuri, lakini hajapata management ya kuweza kumshika mkono ili mradi tu aweze kukionyesha kipaji chake kwa asilimia kubwa. Tunaweza kusema record label ya WCB inaweza ikawa ni sehemu sahihi sana kwa msanii Aslay, kwa sababu Aslay ni msanii mzuri ambaye anajua ni nini ambacho anaweza kukifanya katika huu mziki wa sasa hivi, mziki wa Bongo Flava. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.